Sasa nimeambiwa na nimeona kwenye social media, najaribu kutaka kutafuta sikupati. We ni kakaangu, tumefanya kazi pamoja kwa muda mrefu. Nishawahi kutangaza sana bidhaa zako, nishakuja sana dukani kwako. Uliniomba mimi na wenzangu tupush biashara zako wakati zinaanza mpaka zikasimama imara. Of course kwa miaka mingi hatujafanya pamoja, lakini bado umebaki ndugu yangu. Tunawasiliana katika hili na lile ya kibinadamu, msiba na nini, na hodari maskini wewe, hodari sana katika majambo ya watu. Sasa mimi nikuombe kwa heshima kubwa, nikuombe kama my brother, lakini nikuombe kama mwanadamu. Mpira huu wakati mwingine tunafanya makosa sio kwa sababu ya kudhamiria kukosea, naomba nielewe vizuri, ni ile utashi wa nafsi za kishabiki. Kwa hiyo ningekuomba tuchukuliane sana. Yaani maisha ya kwenye mpira ni tofauti na maisha ya wanasheria, tofauti maisha ya madaktari, tofauti na maisha ya wahandisi. Yanahusisha kitu kinachoitwa ushabiki, na ushabiki wakati fulani unaweza ukasema jambo kwa nia ya kishabiki, kumbe lina athari katika namna moja au nyingine. Sasa sisi watu wa mpira tuna wajibu wa kustahimiliana sana kwa matendo na lugha zetu. Mpira hauruhusu sana mashtaka ya mahakamani, na ndio maana hata FIFA hawapendi mambo yanayohusiana na mpira, no matter what. Ingawa hili lako haliko direct kimpira, lakini kwa sababu ni jambo linalohusisha mpira, hata FIFA hawafurahii sana mambo ya kimahakama. Tunakosea, sisi ni binadamu. Bahati nzuri wewe ni Muislamu, unajua faida za mtu anayesamehe. Tena wewe sio Muislamu hivi hivi, Muislamu haji, umehiji, umefanya ibada tukufu ya hija na unakwenda Maka kwenye umra mara chungu mzima, unaziswali swala tano za fardhi, na kujua mimi swala tano za fardhi za kila siku. Shekhe, vipi utakusamehe jambo dogo kama hili? Ni fungua nafsi yako, fungua nafsi yako, fungua nafsi yako. Wote waliowahi kusamehe sana wamefanikiwa katika maisha. Wenzio huku mitandaoni tunazushiwa kila jambo, lakini hatukimbii hatuendi mahakamani, tunaacha tu, tunaacha tu, kwa sababu kwanza haiathiri chochote, haiathiri katika biashara, katika reputation yako, katika jambo lolote lile. Mtu atasema leo, atakutukana leo, atakufedhehesha leo, atasema hivi, kesho maisha mengine yanaendelea na hakuna chochote kilichoharibika. Sasa mimi nikuombe kwa ukubwa wako, wewe ni mfanyabiashara mashuhuri hivi sasa, kwa dhamira yako ya ushabiki ulionao wa mpira, lakini kwa imani yako thabiti ya dini ambayo inakuagiza upende kusamehe kama sisi tunavyomkosea Mungu naye hutusamehe. Nikuombe, achana na hii kesi, achana nayo shekhe, achana na mambo ya kushtaki shtaki, we mkubwa sana, achana na kesi hizi, hazina faida yoyote. Kwanza hajawahi kufanikiwa mtu kwa pesa zinazotokana na fidia kama hizi. Wewe unamjua nani duniani kawahi kutoboa kwa sababu kalipwa kiasi fulani? Haiwezekani. Achana, we mkubwa sana shekhe wangu, ndugu yangu, kakangu, my brother. Nini bwana, mbona we mkubwa sana? Samehe tu, pige kijana wako, mdogo wako, bwana umenikosea mimi, basi nazungumza, ndio maisha yanavyotaka. Juzi nilikuwa nazungumza na ndugu yangu Masudi, nifurahi, baba mimi sitaki kesi tena. Nikamwambia bora, hakuna mtu anayefanikiwa kwa sababu ya utazifanyia nini? Utafanya nini? Dunia hii pesa, kila kitu kinapita. By the way, we ni mkubwa sana ha? We mkubwa alafu una swali.
Umekosewa mangapi ndugu yangu katika biashara zako? Itakuwa hili dogo. Najua kuna wengine watakuchochea mambo ya mpira mpira, kama nilivyosema ushabiki, lakini haisaidii shekhe, haisaidii. Mpira ya mambo tunapita tu, dunia hii sisi sio yetu. Dunia hii watakuja vizazi 100 labda au 1000 au 10,000 vijavyo, vile Mungu atakavyopanga. Kwa hiyo sisi sio our home hapa duniani. Pesa kitu gani ndugu yangu? Pesa kitu gani? Nakuomba radhi, nakuomba nisame, nakuomba wasame wote waliokukosea, sio leo tu na mpaka kiama. Uwe na desturi hiyo, wanaosamehe sana ndio wanaofanikiwa duniani. Achana na hii kesi, fanya kazi nyingine, una mambo mengi ya kufanya, achana nayo kabisa. Na samehe sio tu kwa maandishi kama ulivyofanya, samehe kutoka moyoni, itakulipa. Mimi nakwambia siku zote watu wanaosamehe wanalipwa malipo mema hapa duniani. Achana hii kesi, iwe kweli isiwe kweli, achana nayo, haisaidii chochote katika mustakabali wa mpira wetu. Nitakuongea na wewe kakaangu Sandaland, the only one kama unavyojiita, nakuomba sana my brother, sana sana.